Sio swala la kifo, kufa watu wanakufa kama kawaida, lakini utata wa kifo chenyewe.
Wale wamempiga kama mnyama.
Mwanamume mwanamke umeolewa na wewe mwanamke wako.
Watu wanashindwa kufuga kuku, anachukua kuku wako, anamnyonga mbele yako mwenyewe unaona.
Hamisi Fasisenga, mkazi wa Kunduchi-Mtongani jijini Dar es Salaam, ambaye ni dereva wa malori, anadaiwa kumuua mtoto mwenye umri wa miezi 6 aitwaye Ivan Keneth, huku chanzo kikidaiwa kuwa ni wivu wa mapenzi. Taarifa zinaeleza kuwa Hamisi alifikia hatua hiyo baada ya kumnasa mkewe Mima Mjogo akizungumza kwa simu na mwanaume ambaye amezaa naye mtoto huyo. Kufuatia tukio hilo, wanahabari wetu Richard Bukos na Isa Mnali wamefika eneo la tukio na kuzungumza na mama wa marehemu Mima Mjogo, baba mwenye nyumba Sadiki Saif, bibi wa marehemu Veneranda Mpango pamoja na mjumbe Zainabu Ali ambao wamesimulia jinsi tukio hilo lilivyotokea.
Jina naitwa Sadiki Sefu, ndo baba mwenye nyumba ambapo hapa palipotokea tukio. Huo muda mimi nilikuwa nimekaa pale nje, nimemaliza kufuturu, nimetulia, namuona baba wa mtoto anapita anaondoka akiwa amebeba mtoto. Baadaye naona kama sekunde kadhaa namuona mke wake naye anamfuata akiwa amevaa kanga moja. Mara akarudi mwanamke, umeona, kuja kubadilisha nguo. Sasa alivyorudi kuja kubadilisha nguo, akavaa nguo zingine, akapita tena, naona anakimbia. Mimi nikabaki najiuliza maswali, kuna tatizo gani? Au mtoto ni mgonjwa au ni nini? Nikawa nashindwa, sijaelewa nikichotokea. Baada kama dakika 15 naona wanarudi mke na mme wakiwa wameshikana na baadhi ya watu kama 10 hivi, wanaongozana wanakuja paka huku uani. Nikawafuata kuja kuuliza. Sasa ile nanyanyuka tu ili nije kuuliza, nakutana na mke wake naye ananifuata ili nije kuwasikiliza. Basi wakawa wameniita, nikawa nimekuja. Kufika hapo ndo ananiambia habari za mtoto kwamba huyu bwana ameondoka na mtoto na anakataa kwamba hakuondoka na mtoto. Umeona? Basi ikabidi sasa tukaanza kumhoji pale, kumuuliza. Mimi nikamwambia wewe, si nimekuona unaondoka na mtoto ukiwa umembeba begani? Ah, hapana. Ikabidi sasa kuna madada wengine ambao ni mama ntilie pale wakawa wamesema nao wamemuona, ndo baadaye akaja akakubali. Akasema yeye niliondoka na mtoto nilimpeleka kwa rafiki yangu. Rafiki yako nani? Akamtaja rafiki yake, sijui ni nani, sijui. Tumeenda kumuulizia kule hatumjui. Umeona? Tukawa tumemkosa, ikabidi turudi tena. Baada ya kufika hapa tukamchukua mwenyewe ili akatuoneshe kwa huyo rafiki yake alipompeleka mtoto. Sasa muda huo watu wakawa wameshajaa wengi zaidi hata watu 50 au 100. Tumeenda paka huko, tunasogea mbele, tunaenda tukamuuliza, unapotupeleka unapajua? Akasema mimi napajua, nyie twendeni. Tunaenda tunafika kwenye kichaka kimoja na tuambia nimemweka hapo. Wapi hapo? Wapi mbona tuelewe hapa ndio kwa rafiki yako. Akasema nyie funueni hayo majani muangalie. Basi watu wanakuja kufunua majani, wanamkuta yule mtoto yuko pale.
Amefariki.
Hatukuwa na uhakika sana kwa sababu watu walikuwepo ni wengi, taharuki ilikuwa ni kubwa. Kwa watu wakawa wamemchukua na kuanza kumkimbiza yule mtoto hospitali, wengine wakagawanyika wakaenda polisi, unaona. Kwa ndio ikatokea hivyo. Baadaye madaktari hapo hospitali ya RC wakawa wametupa majibu kwamba mtoto ameshafariki.
Kwa jina naitwa Zainabu Shabani Ali, ni mwenyekiti wa tawi. Niko shina namba 18. Kisa kikubwa nahisi ni wivu wa mapenzi, kusemekana kwamba yule mwanamke alikutwa na wasiana na yule mwanaume ambaye alizaa naye. Kwa yule mwanaume akawa amemnyang'anya simu na kufuatilia, akakuta kuna message ametumia na yule mtu wake. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni hicho tu, ni wivu wa mapenzi. Hamna kingine. Ndio mpaka akaja akamuua huyo mtoto. Lakini wivu wa mapenzi ambaye pia inasemekana yule mwanaume anasema kwamba alijua mtoto ni wa kwake, lakini mwanamke akaja akadhibitisha kwamba mtoto sio wa mwanaume ambaye tayari ameshanyongwa.
Nini kinaendelea hivi sasa msibani hapo?
Msibani hapo mpaka sasa hivi kwa sababu amezikwa jana, kwa hiyo hakuna kinachoendelea zaidi ya mwanamke ndio hivyo wameshakubaliana, wameshakaa kikao kifamilia, kwa hiyo wanasubiri tu sheria ifuate mkondo wake.
Twa Veneranda Richard Mpango. Ilikuwa majira ya juzi, napigiwa simu kutoka nyumbani. Wananiambia wewe ndio bibi uko kule, kuna matatizo yametokea. Nikawauliza matatizo gani?
Wakasema mjukuu wako wamemnyongea mtoto usiku. Nikauliza naishi wapi? Wakasema ngoja tukutumie simu namba yake ili umtafute. Basi nilipata shida kupokea namba ya hivyo kwamba mtoto wamemnyonga. Nikawa nahangaika nasema ni wapi sasa mimi nitampata huyo binti aliyenyongewa mtoto. Muda kidogo kuja kupiga simu wananiambia wa nyumbani kutoka Mwanza Kitema. Basi nikaulizia wakanipa namba kupiga, wananiambia ni hapo, nenda tu unashuka kituo cha kwa Ndevu Tegeta. Nikaona ni sehemu ya karibu. Baadaye kuuliza tena wakaniambia hapana, ukipita baa mpya, mji mpya, utafika hilo eneo la tukio. Basi nikaanza kumtafuta mdogo wangu. Mdogo wangu, kuna tatizo limetokea, uje twende. Ananiambia, he, kumbe ni ndugu yetu eh. Jana tumekutana nao wanasema kuna mtu amenyonga mtoto. Basi ndio tunakuja kwenye tukio tunakuta ni mjukuu wetu ambaye alikuwa bado na miezi 2 tu hajakaa sana hapa.
Tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.